Watazamaji wangu, I think mnaniona vizuri. Sasa utageuka tu kidogo, lakini bado usifungue macho, alafu nitakuruhusu, alafu utanihug ukiwa tu umefunga macho, alafu nitakuambia ufungue. Sasa aya, sasa utabeba hivi, alafu sasa ufungue. Yeah man, CJ Peter 254 ndani ya nyumba. Na leo nataka kufanya surprise, yani kwa mpenzi wangu ambaye maybe namuenzi kwa mapenzi yale ya juu. Lakini surprise ya leo yani ya ajabu sana, labda nataka nione kama atastahimili kukuwa na mimi ama bado atakuwa na wasiwasi wa kuendelea kuishi na mimi kwa sababu nampea surprise ambayo ni ya ajabu duniani. Kwa hiyo nataka kujua kwamba kama kweli ananipenda na mapenzi yake ni ya dhati kwangu. Maanake surprise ambayo nampa si ya kawaida na haijaionekana hapa duniani kwa upenzi ambao pia wanapendana kwa kidhati. Kwa hiyo nataka kuona kama mpenzi mtazamaji, huu mpenzi wangu ananipenda ama kukitokea kitu cha ajabu labda atakuwa ananiwacha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kaa kitako, maanake nakuletea burudani ambayo pale sitakuwa nimeenda shule yani. Stay tuned yani, CJ Peter 254.
So kwa au sio?
So, kwa sababu ni siku yako na sasa hivi ni birthday yako, sasa unafika miaka 25 na umepitisha hata pass mark, si ndio?
Eh, kabisa.
So leo nataka kufanya surprise pia kwa watazamaji na bado pia wewe, nione kama utanipokelea ama unipendi.
Nakupenda.
Sasa mimi nitakuruhusu labda ukafunge macho, alafu ndio niweze kukabidhi zawadi yako.
Mm.
Kwa hiyo mtazamaji, ukae ridho, manake namtaka kumpea zawadi, si ndio?
Mm.
Nitakuruhusu unifungie macho, watazamaji wangu niangalilie, asifungue. Haya, make sure umefunga macho, usiangalie kitu yoyote, sawa sawa?
Okay, sawa. Mm.
Usiangalie. Ukiangalia hapo ni kubaya. Sasa hapo itakuwa ni noma sana ukiangalia. Usiniangalie kabisa, si ndio?
Siangalii, siangalii.
Watazamaji wangu, I think mnaniona vizuri. Sasa utageuka tu kidogo, lakini bado usifungue macho, alafu nitakuruhusu, alafu utanihug ukiwa tu umefunga macho, alafu nitakuambia ufungue. Sasa aya, sasa utabeba hivi, alafu sasa ufungue. Sasa labda kwa watazamaji, labda surprise hiyo ndio surprise labda kwa mpenzi wangu imekuwa ni surprise ya ajabu sana. Sasa labda kwa watazamaji, labda surprise hiyo ndio surprise labda kwa mpenzi wangu imekuwa ni surprise ya ajabu sana. So kwa watazamaji wangu labda imekuwa ni amazing, lakini pole sana babe. Na labda unaweza tuambia ni nini ilikam kwa mind after labda umeona kitu kama hiyo, kwa sababu ilikuwa ni surprise.
Mi hata venye uliniambia uko na surprise, hata I thought ni kitu kama gari, kadress hivo, yaani ka kitu special, lakini
Aha. Sasa imekuwaje? Maanake umepatana, wewe ulikuwa unafikiria labda kumekuwaje?
Imekuwa weird sana, hata siwezi explain.
Wewe ulikuwa umefikiria aje kwa mawazo yako ya kwanza, kwa sababu umepiga nduru ya ajabu na bado ukakimbia kwa kusisitiza ili usimame, lakini bado ukakuwa unanitoroka. Ni ulikuwa unanidanganya kwa kunipenda ama ni nini ilikukujia haswa? Ni nini ilikukuja yani ikafanya ndio ukakuwa muoga zaidi kiasi hicho?
Mi hata bidhaa hata sikuwa najua ni wewe.
Si nilikuwa ni mimi.
Uso si wewe, huku sikuwa najua ni wewe.
So venye nilivaa alafu ukifufuka unaona kitu tofauti.
Kabisa, kabisa.
Sasa ulikuwa unatoroka unaenda wapi?
Sina kimbilia maisha yangu, of course siwezi simama hapa nikiona kitu kama hii.
Na sasa mimi, sasa si mimi ndio nafaa kukusaidia?
Hapana.
Mbona hukufikiria mimi nikusaidie? Ama ulifikiria nimekuwa aje sasa?
At the moment nilifungua macho, nilishindwa, what's not happening?
Aha.
Sasa mimi nikasema afadhali niendange.
Watazamaji, imekuwa surprise goes wrong kwenye awamu ya kwanza, na ndio tumeanza kipindi. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na surprise, tutakuwa tunafanya vitu mingi sana kuhusu hii mask. Kwa hiyo nataka nijue ni wangapi ni washujaa kwa kupenda. Labda unapenda mtu na kitu inaweza tokea na bado ukampenda na hutatoroka. Nataka kuona wanawake wangapi shujaa katika maisha yao ya ndoa kwa kupendana kuhusu hii mask. Nice.